Hatari ya kuambukizwa virusi vya HIV na ugonjwa wa UKIMWI imeongezeka nchini. Hii ni hasa miongoni mwa wale wanaotumia dawa za kulevya zenye msisimko zaidi na kujidunga sindano.
Kwa mujibu wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa yanayotokana na mienendo ya watu na maisha ya kijamii, afisa mkuu mtendaji Dr. Ruth Laibon-Masha, ni kwamba hali hiyo imekithiri zaidi miongoni mwa wavulana na wanaume katika maeneo ambayo hapo awali hayakuzingatiwa kukabiliwa na tatizo la matumizi ya dawa za kulevya.
Anasema kuwa hali hiyo isipodhibitiwa kuna hatari ya kusambaratisha mafanikio ya nchi katika kukomeza virusi vya HIV na ugonjwa wa UKIMWI.
Taifa linapojiandaa kwa maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani itakayoandaliwa tarehe 1 Disemba mwaka huu, hofu inaibuliwa kuhusu athari aina tatu ikiwemo maambukizi ya virusi vipya vya HIV miongoni mwa wavulana na wanaume humu nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mbio fupi za marathon zitakazoandaliwa hapa jijini Nairobi wakati wa siku ya maadhimisho ya UKIMWI duniani, afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa yanayotokana na mienendo ya watu ya kimaisha, Dr. Ruth Laibon amekiri kuwa licha ya juhudi kubwa za kupambana na virusi vya HIV na ugonjwa wa UKIMWI, wanaume na watoto bado wameachwa nyuma.
We have lost so many men due to AIDS-related death because they don't access a diagnosis, early diagnosis, and sometimes also when they have access services, we also see a lot of challenges with mental health, drug and alcohol and substance abuse during treatment.
Dr. Masha alifichua kuwa idadi ya watu wanaojidunga sindano za dawa za kulevya na kusisimua na wanaochochea maambukizi ya HIV imeongezeka na kuhatarisha maisha. Akishikilia kauli hiyo, waziri wa afya Dr. Deborah Barasa alisisitiza umuhimu wa juhudi za pamoja katika kukuza afya na ustawi wa wanaume na wavulana walionaswa katika lindi la matumizi ya dawa za kulevya.
As we commemorate the World AIDS Day 2024, we will also focus on promoting health and well-being of the men and boys. And so how do we ensure that there's improved accessibility for the men and the boys in terms of care?
Joseph Wahungu, Darubini.